NTV.
Haya ndiyo mabaki ya basi lililokuwa likielekea jijini Dar es Salaam kutoka Kampala. Safari ya watu 52 waliokuwa humu ikikatizwa baada ya basi hili kugongana na lori eneo hili la Salgaa mwendo wa saa 11:30 asubuhi ya kuamkia leo.
Ninachoomba tu ni madriver tafadhali kwa hii barabara wawe makini. Hii barabara imekuwa na, yani ina nuksi.
Dereva wa basi hili aliaga dunia papo hapo na wengine 10 wakijeruhiwa vibaya na kukimbizwa katika hospitali kuu ya rufaa ya Nakuru kupokea matibabu, huku mwili wa dereva huyo ukihifadhiwa katika chumba cha maiti cha Nakuru.
And the guys want to test their machines sometimes in a very bad manner. Then you find those accidents happening.
Na ni dhahiri kwamba wengi wamepoteza maisha yao katika eneo hili la Salgaa, eneo ambalo limetajwa kuwa hatari sana katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret. Takribani juma moja lililopita, watu 12 waliangamia katika eneo lili hili baada ya matatu ya Sacco ya Great Rift kugongana na lori mwendo wa saa 9 usiku. Kulingana na wakati ambao ajali nyingi hutokea, ni dhahiri kwamba sehemu hii huwa na giza totoro. Na si hili pekee.
Watoto kuanzia wale wadogo wa chekechea mpaka wale wa secondary wote huvuka hii barabara, lakini hakuna maalum mahali hata ya kuonyesha mahali watoto wanavukia.
Our main aim, and that is what can solve that problem, is to ensure at least we have two clear or three clear lanes for each and every carriageway.
Lakini hayo yakisalia kuwa maneno matupu, kwani hata mabango ya maelekezo yaliyong'oka hayajarekebishwa, matuta ya barabara hii yakiwa meusi tititi na hamna alama za milia. Kutoka eneo la Kibunja hadi Salgaa ni urefu wa kilomita 11 pekee, lakini kuanzia Januari mwaka huu sehemu hii imemeza maisha ya takribani watu 30 na kuacha wengine na majeraha.
Nakuru is the second highest in terms of fatalities after Nairobi. And when you look at where in Nakuru, it is along the northern corridor. It is along that stretch of that highway that cuts through Nakuru, from Kinungi up to Salgaa.
Swali linaloulizwa na wengi ni hadi lini maisha ya Wakenya na wageni yataendelea kupotea katika eneo hili, ndiposa hatua mwafaka zichukuliwe kudhibiti ajali hizi? Jibu likisalia na taasisi husika za NTSA na KENHA ambazo hutoa ahadi tu. Ahadi hizi zitatekelezwa lini? Kazogunga, Nipashe, Wikendi.